Rais yuko pale pamoja na mwakilishi wa Philip Morris International, amekwisha fungua rasmi kwa kufungua zile pazia, na panasomeka pale kiwanda cha sigara cha kutengeneza sigara cha Philip Morris hapa Morogoro. Amemaliza kazi hiyo.
Kwanza kwa sababu leo ni siku muhimu sana hapa. Ninakumbuka historia nzuri wakati nikiwa nafanya kampeni katika mkoa wa Morogoro, jinsi wananchi wa Morogoro wakiongozwa na Chama cha Mapinduzi walivyonipokea vizuri. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana tena wananchi wa Morogoro kwa kura nyingi mlizonipa na kura nyingi mlizowapa waheshimiwa wabunge na kura nyingi mlizowapa waheshimiwa madiwani. Napenda kuahidi kwa niaba ya madiwani na waheshimiwa wabunge pamoja na mimi mwenyewe, ndugu zangu wananchi wa Morogoro na Watanzania kwa ujumla, mimi nitakuwa mtumishi wenu, wala sitawaangusha, na nitakuwa mtumishi wa Watanzania wote bila kujali chama chako, bila kujali umri wako, bila kujali kabila lako, bila kujali dini yako, kwa sababu swala la maendeleo halina chama. Na ndiyo maana napenda tena kuwahakikishia ndugu zangu, mimi niko pamoja na ninyi wana Morogoro, lakini pia niko pamoja na Watanzania. Muendelee kuniombea ili niyatimize haya ambayo ninatakiwa kuyatimiza kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote, hasa Watanzania wanyonge. Morogoro oye! Morogoro safi! Lakini la pili, napenda niwapongeze viongozi wa mkoa wa Morogoro wakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, waheshimiwa wabunge, madiwani na viongozi wengine katika ngazi mbalimbali kwa jinsi mnavyoshiriki kikamilifu katika kuiletea maendeleo mkoa wa Morogoro. Ninafahamu kwa mwaka jana mlikuwa na surplus ya uzalishaji wa chakula na mkaweza kuchangia zaidi ya 20% kwenye ghala la taifa kwa uzalishaji mzuri. Kwa hiyo nawapongeza viongozi, lakini nawapongeza wananchi sana wa Morogoro kwa uchapakazi wenu. Hongereni sana. Lakini la tatu, ndugu zangu wananchi wa Morogoro, napenda nichukue nafasi hii kushukuru sana kwa heshima hii kubwa mlionipa ya kuja kushiriki nanyi katika ufunguzi wa kiwanda hiki kikubwa kinachotengeneza sigara za aina ya Marlboro, ambazo sigara hizi zilikuwa zinatengenezwa nje, sasa zitakuwa zinatengenezwa hapa Morogoro. Nimefurahi kwa sababu nina uhakika kuwa kiwanda hiki sasa kitasaidia kuondoa kero ya tatizo la wakulima katika soko lao la tumbaku, hasa wananchi wa Tabora na maeneo mengine mbalimbali ambayo wamekuwa wanapata matatizo makubwa katika kuuza tumbaku zao. Tunapokuwa na kiwanda kama hiki ambacho katika taarifa mmesema kimejengwa kwa thamani ya zaidi ya bilioni 65 za Kitanzania, lakini kitakuwa na uwezo wa kutengeneza sigara bilioni 1 na baadaye zitaongezeka zaidi. Nina uhakika wakulima wetu wa Morogoro, Tabora na maeneo mengine yote yanayolima tumbaku watakuwa na soko zuri la kuuza tumbaku yao, lakini pia watapata bei nzuri. Kwa hiyo napenda kumpongeza sana kampuni ya Philip Morris pamoja na Mansour kwa kubuni huu mkakati na kuja kuanzisha kiwanda hiki. Hongereni sana, na kwa Kisukuma labda niseme congratulations for the good job. Tunahitaji wawekezaji wa namna hii katika nchi hii. Swala la viwanda linawezekana katika nchi yetu.
Linawezekana na litawezekana. Eneo la Morogoro baada ya uhuru, enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndio ulikuwa mkoa unaongoza kwa kuwa na viwanda vingi. Watu waliokuwa wanataka ajira walikuwa wanakuja Morogoro. Lakini ilifika mahali sisi wa Tanzania tukaingiliwa ugonjwa, na ugonjwa huu ulikuwa mbaya sana, kwa sababu ukatufanya viwanda vyetu tukavisahau, vingine tukavibinafsisha, vingine viwanda tukaviua sisi wenyewe kwa kuweka kodi ambazo hazifai, kodi ambazo zilikuwa zinaleteleza viwanda hivi kufa. Tukafikia hapo tulipofikia. Tumejifunza. Mara nyingi kujifunza, unajifunza kwa makosa. Makosa haya tusiyarudie tena. Unapokuwa na kiwanda kama kilikuwa kinatengeneza sigara, baadaye kikafa hicho kiwanda, maana yake umeua zao la tumbaku. Ukiwa na kiwanda ambacho kilikuwa kinatengeneza product ya pamba na kile kiwanda kikafa, maana yake hutakuwa unalima pamba, umeuza biashara ya pamba. Kama ulikuwa na kiwanda kama Maproco ambacho kilikuwa kinatengeneza mafuta na baadaye ukakiua, maana yake umeua ajira ya Watanzania waliokuwa wanafanya pale, umeua production ya mazao ya mbegu ambayo yangekuwa yanakusaidia kupeleka kama malighafi kwenye kiwanda hicho. Kwa hiyo swala la kuwa na viwanda ni swala mtambuka ambalo linaisaidia nchi kujenga uchumi wake. Swala la kuwa na viwanda linasaidia kutoa ajira kwa Watanzania. Swala la kuwa na viwanda linasaidia serikali kukusanya kodi. Swala la kuwa na viwanda linasaidia wananchi wengi katika maisha yao. Na ndiyo maana nazungumza kwa dhati kabisa na kupongeza sana Mheshimiwa Mansour, napongeza sana kampuni ya Philip Morris kwa kuamua kuja kuwekeza Tanzania. Na mimi napenda kuwahakikishia serikali ninayoiongoza ni serikali makini, na tutaendelea kutoa sapoti zote kwa 100% katika viwanda hivi vinavyoanzishwa ili Watanzania waweze kufaidika na matunda ya uhuru wao. Morogoro oye! Morogoro oye! Na ndiyo maana nimezungumza kwa dhati kabisa kutoka moyoni. Ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana, ninawashukuru sana, ninawashukuru sana. Ninafahamu pamekuwa na matatizo katika baadhi ya kodi ambazo zinatolewa na kutozwa kwa viwanda vya ndani. Nimekwisha toa maelekezo kwa Mheshimiwa Waziri wa Viwanda pamoja na Wizara ya Fedha waangalie kodi ambazo zinaleta kero kwa ajili ya viwanda vyetu. Mheshimiwa Aboud amezungumza kuhusu swala la mafuta. Ninalifahamu. Watu wamekuwa wakiagiza crude oil, wanadai ni crude oil wakati ni mafuta ambayo ni semi refined. Wanakuja wanayauza hapa kwa bei ya chini, na viwanda sasa vinashindwa kushindana na mafuta ya kutoka nje. Na mafuta ya kutoka nje yanakuwa na quality ya ajabu, mengine yamekuwa yamesha expire. Na ndiyo maana Watanzania tumekuwa tukila mafuta ya ajabu ajabu, baadaye tunapata magonjwa ya ajabu ajabu, mara kansa, mara sasa hivi nasikia mpaka tutumie dawa za vijana. Morogoro oye! Morogoro oye! Kwa hiyo nawapongeza sana wazalendo hawa na wawekezaji mbalimbali ambao kwa makusudi mazima wameamua kujenga uchumi wa nchi yetu.
Ninawapongeza na nataka kuwahakikishia wawekezaji wote ambao wanaamua kujenga viwanda katika nchi yetu tutavilinda. Na kwa bahati nzuri soko lipo. Tanzania tuko watu milioni 55. Soko la watu milioni 55 si haba, tunalo. Lakini tuna soko ndani ya Afrika Mashariki, tuko watu milioni 165. Hilo nalo soko lipo. Lakini Tanzania ni mwanachama wa SADC. Idadi ya watu ndani ya SADC ni watu milioni 400. Kwa hiyo tuna soko pia la watu milioni 400. Niwaombe wawekezaji msisite, endeleeni kujenga viwanda vya kutosha katika nchi hii. Niwaombe watendaji wenzangu katika serikali, niwaombe sana, kuanzia mawaziri, wakuu wa mikoa mpaka wakuu wa wilaya mpaka wakurugenzi, watengeneze mazingira mazuri ya kusaidia wawekezaji kuwekeza. Sisi viongozi ndani ya serikali kamwe tusije tukawa chanzo cha kuzuia wawekezaji kuwekeza. Unapokuwa na kiwanda, huyu ameshazungumza mpaka sasa hivi ana ajira ya watu 224. Hebu tujiulize, hawa 224 wasingekuwa wanafanya kiwandani humu, wangekuwa wanafanya wapi? Hawa 224, kama ni mwanamke ana mume wake, kama ni mwanamume ana mke wake, maana yake tayari wameshakuwa 248. Kama wana watoto, tuchukulie watoto wawili wawili, uzidishe mara hiyo namba, maana yake 224 mara mbili ni 448. Ukizidisha na wale watoto umeshafikia 800 na kitu, karibu 900. Bado kuna majirani, bado kuna ndugu, bado kuna shangazi, bado kuna mshikaji na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukaona faida ya kuwa na kiwanda inapanuka zaidi. Ndio maana ninawaomba Watanzania tusije tukadanganywa, tukafikiria kwamba sisi ni soko tu la kuuza raw material nje, halafu tunaletewa sigara zilizotengenezwa, tunaletewa vitu ambavyo vimetengenezwa ambavyo vinatokana na raw material ya product zetu. Ni lazima sasa tubadilike, tuweke focus ya kuwa na viwanda vya kutosha, na hili ndiyo njia pekee ya kupunguza tatizo la ajira. Viwanda vyote vilivyoachwa na baba wa taifa, kama vingekuwa vinafanya kazi, tusingekuwa na tatizo la ajira. Tusingekuwa na tatizo la ajira, lingekuwa limepungua kiasi kikubwa sana, kwa sababu wasomi tunao wa kutosha, vijana tunao wengi wa kutosha wanaojituma katika kufanya kazi. Tatizo hatukuwa na viwanda. Kwa hiyo nawapongeza sana na kupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umesema kuna viwanda vingi, nitakuja, nitafanya ziara rasmi katika mkoa wa Morogoro. Ninafahamu kuna kiwanda kingine cha sukari cha Mbigiri ambacho kinajengwa kwa kushirikiana na hifadhi za taifa. Nitakuja. Hivi viwanda vyote vilivyozungumzwa nitakuja. Daraja lile la Kilombero nitakuja. Ninafahamu Morogoro mkisimama mtaweza. Na kwa sababu watu wa Morogoro ni watu wazuri, watani zangu, mnachapa kazi, ninyi sio wavivu. Nina uhakika mkisimama imara chini ya sera hizi za Chama cha Mapinduzi, na sina wasiwasi kusema hivyo kwa sababu mimi ni mwana CCM, na hiyo ndiyo ilani niliyopewa kuinadi mbele ya Watanzania wote. Nina uhakika tutafanikiwa, na ndiyo maana nampongeza sana ndugu Sere. Mimi napenda nyimbo zake, hasa ule wimbo wa Morogoro ninaupenda kweli. Anasimama barabarani halafu anakuwa anapiga miguu hivi polepole hivi. Ninampongeza kwa kuamua kurudi Chama cha Mapinduzi.
Ameamua vizuri, na ninajua nimeambiwa kwamba wako wengi ambao wanataka kurudi Chama cha Mapinduzi, lakini kwa sababu mwenyekiti yuko hapa na viongozi wa chama wako hapa, watafanya hili jukumu kwa wakati mwingine. Leo mimi nimekuja kufungua kiwanda hiki cha Philip Morris ambacho wanashirikiana na Mansour Limited katika kutengeneza sigara, na hiki kinakifanya kuwa kiwanda cha tatu cha sigara katika nchi hii. Hongereni sana, hongereni sana wana Morogoro, kweli nimejisikia raha. Ndugu zangu, mimi nimekuja kufungua na nimekwisha fungua. Kuwashukuru nimewashukuru. Sasa limebaki lipi? Kwa hiyo niwatakie tu kazi nzuri. Yale mavipengele pengele na mikwamo kwamo inayoletelezwa na watu ambao hawaitakii nchi hii mema katika masuala ya kodi kodi na kuoneaonea viwanda, hayo tutayashughulikia. Na nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Morogoro, mko kwenye laini nzuri na Morogoro pazuri. Ndiyo maana mzee Mashishanga ameng'ang'ania hapa Morogoro badala ya kukaa kwingine. Hapa ni pazuri na mnamtunza vizuri, anaonekana ni kijana tu, mzee wa watu. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Morogoro, wala msiwe na wasiwasi, nchi iko salama. Kero hizi ndogo ndogo zinazotokea kwa wananchi, hasa wananchi wadogo wadogo, tunazishughulikia. Na niwaombe wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wakuu wa mikoa, makatibu tarafa, watendaji wa kata, katika kila mmoja katika kazi zake wajitahidi kuwa watatuzi wa kero, wasiwe watengeneza kero, wasiwe watengeneza kero. Kuna mambo mengine madogo mno hayahitaji hata mpaka rais aje. Yako mengine ni ya uamuzi tu wa kitendaji. Unakuta watu wana eneo lao wanadhulumiwa, unakuta watu wana matatizo ya mirathi wanashindwa kutoa maamuzi, wanakuta watu hata wanaonewa kwa vikodi vya ovyo ovyo, anapeleka tu mazao twake sokoni, anatozwa ushuru wa ajabu. Ni vitu ambavyo vinaweza vikashughulikiwa na watendaji ikiwa kila mmoja mtendaji ndani ya serikali atasimamia haki, akamtanguliza Mungu na akashughulikia kero na akajua nafasi yake ya kazi anaifanya kwa niaba ya Watanzania maskini. Ninafahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza hapa, anaomba eneo la pori ambalo limevamiwa, lilikuwa la misitu, wameshajenga nyumba zaidi ya 1000. Mkuu wa mkoa alikuwepo walipokuwa wakivamia, yeye akanyamaza tu. Ikajengwa ya kwanza, anatazama tu. Mkuu wa wilaya alikuwepo, wakajenga nyumba ya pili, ametazama tu. Hata kuwaeleza kwamba jamani, hili ni hifadhi ya pori ya mkoa huu, ametazama tu. Mkurugenzi alikuwa anahusika na manispaa na maeneo, naye ametazama tu. Ofisa ardhi alikuwepo, naye ametazama tu. Wamejenga mpaka nyumba zaidi ya 1000. Leo mkuu wa mkoa anakuja kuniomba hilo nilifute. Ungekuwa wewe ni rais utajiulizaje? Na unaweza ukakuta hata kuna nyumba ya mkuu wa mkoa amejenga kule, au ya mkuu wa wilaya. Na sisi wote tumie hapa kulinda sheria. Ndio maana nawauliza, nimepongeza kwa hatua ambazo zimechukuliwa kufuta yale mashamba pori, Yale 9,000. Kufuta ni swala lingine. Swala la pili ni nani atapewa yale mashamba, kwa sababu nilisema katika mashamba haya yanayofutwa wapewe wananchi bure, wagawiwe wananchi, yale ni mashamba yao. Walizulumiwa miaka ya nyuma kwa wakubwa fulani fulani kujimilikisha mashamba. Na hapa Morogoro, katika mkoa wa Morogoro ni matatizo makubwa. Kule Kilosa kuna mtu amechukua mashamba ya kila aina na anataka ajenge hoteli ili kusudi ile hoteli ili inapokea watu wanakwenda kufanya maajabu katika mbuga yetu. Haya maswala yanafanyika hapa. Sasa ule msitu ambao uko karibu na Mvomero pale, kumbe nao umeshavamiwa na viongozi wangu mpo, mpaka zimefika nyumba 1000 na kitu. Leo mnaniambia nifute ili kusudi hao watu waelewe. Unajua inaumiza kweli saa nyingine. Na ombi hili nimeletewa kwa sababu niliwaruhusu watu wa Kahama kukaa kwenye maeneo yao. Sasa wanataka waichukulie hii kama desturi. Lakini ishu ya Kahama ilikuwa tofauti na ishu ya hapa. Ya hapa ni tofauti na ishu ya Kahama. Ishu ya Kahama lilikuwa ni eneo la serikali la chuo cha maendeleo, hawakuliendeleza zaidi ya heka 348. Halafu mkurugenzi akaenda akagawa viwanja mle na wakapewa hati, na mkurugenzi yule akatoroka akaenda Burundi. Ungefanyaje kwa wananchi wa namna hiyo? Sasa hapa kila mmoja alikuwa anaenda anajenga, mkuu wa mkoa anapita pale na gari anaangalia, anasema jengeni tu, siku atakapokuja Mheshimiwa Rais nitamuomba na awaachie. Ndiyo maana napata kigugumizi kuvunja sheria ambayo nimeiapa kuilinda. Lakini mkuu wa mkoa ameliomba, nitalibeba, nitalifanizia kazi. Lakini nitoe onyo kwamba hii isije ikawa ndio mazoea. Mnavunja sheria kwa makusudi, halafu mnaomba kutumia amri ya rais. Tukikata mapori yote, nchi hii haitakalika, itakuwa jangwa. Na eneo ambalo linastawisha Watanzania kwa ajili ya biashara na kilimo ni Morogoro. Na mkoa wa Morogoro ndio mkoa wenye mito mingi kuliko mkoa wowote. Na ndiyo maana nakubaliana na mheshimiwa mbunge, ameomba maji. Ameomba maji kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro, kwamba haingii akilini mkoa wa Morogoro uwe na mito mingi kuliko mkoa wowote Tanzania, lakini ukose maji. Kwa hiyo nakuahidi mheshimiwa mbunge, hili nitalibeba na nitalifuatilia nihakikishe mkoa wa Morogoro unapata maji. Ninalibeba kwa nguvu zote, nitakwenda kulifanizia kazi na nitamtuma waziri wa maji. Kama kuna fedha za European Union ni lazima zitoke ili kusudi swala la maji hapa limezungumzwa siku nyingi. Ninafahamu, mimi nimekuwa waziri kwa miaka 20. Sikuwa waziri wa maji, lakini nafahamu palikuwa na mpango wa kutoa maji kutoka kwenye mnaita mto au ziwa Mindu, bwawa, si ndio? Watu wa Morogoro mnaita ziwa hilo, bwawa la Mindu, lakini mpango ule sifahamu ulifika wapi. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, nakubaliana na wewe, serikali italibeba, itakwenda kulifanizia kazi. Ndugu zangu wa Morogoro, nawapenda mno, ninyi hamjui tu. Kwa Kiingereza wanasema na mto Girweno. Kwa hiyo tembeeni kifua mbele, shirikianeni, jengeni umoja wenu, tunzeni amani yenu kwa manufaa ya sasa na manufaa yanayokuja. Morogoro hapa ni katikati ya Dar es Salaam na ni katikati ya makao makuu ya Dodoma.
Kwa hiyo Morogoro patakuwa ni mahali pazuri kwa uwekezaji katika njia zote. Na ndiyo maana katika fezi ya kwanza ya kujenga reli tumeianzia Dar es Salaam mpaka Morogoro, kilomita 300. Ninyi wenyewe ni mashahidi, zaidi ya trilioni 2.7 zinatumika. Na jana tumezindua tena kuwekaji wa jiwe la msingi lingine la kutoka Morogoro kwenda Dodoma, zaidi ya trilioni 7.062 zitatumika. Tanzania tunakwenda, Tanzania tutafika. Na wahakikishia ndugu zangu, mjiamini. Nchi hii inaweza kuwa inatoa misaada mpaka hata kwa wazungu. Lakini nina uhakika nikizungumza hapa watasema huyu anaota mchana. Nawaambia sioti, na wahakikishia ninaifahamu Tanzania. Ninaifahamu kwa sababu katika kipindi changu chote nikiwa mbunge, nimekuwa mbunge kwa miaka 20, nimekuwa waziri kwa miaka 20. Nafahamu kila mahali. Daraja la Kilombero tulipoomba fedha za wafadhili tulinyimwa, tukaanza kulijenga sisi wenyewe kwa bilioni 54. Tunaweza tukiamua. Na ndiyo maana sigara hizi za quality nzuri utafikiri zimetengenezwa Ulaya, zinatengenezwa hapa na watani zangu wa Ruguru. Kwa hiyo mjiamini ndugu zangu wa Tanzania kwamba tuko kwenye nchi nzuri, ina rasilimali za kutosha, ina watu wenye akili sana ambao wanaweza kufanya uwekezaji wa aina yoyote. Kinachotakiwa tu ni sisi wa Tanzania, hasa viongozi, tusiwadhulumu watu wadogo, tusiwadhulumu watu wanyonge, tusiwakwamishe watu wanyonge. Jana nilizungumza kuhusu TRA, mtu anaanzisha kijiduka chake, anapigwa bei ya juu mpaka kiduka kinafilisika na acha hata na kuendelea. Mtu anafanya kibiashara chake kidogo tu. Tumekuwa na mioyo ya ajabu badala ya mioyo ya kuwasaidia Watanzania waweze kwenda mbele. Inawezekana hata kiwanda hiki, bahati nzuri nimemshukuru Mheshimiwa Mansur, amesema badala ya kupata ripoti na assessment kutoka TBS kwa zaidi ya siku 30, wamepata kwa siku 14. Palikuwepo pala anaitwa Profesa Mabofu, mtu wa Iringa nafikiri, alikuwa excellent. Sasa kila mahali wanamuhitaji, kila mahali wanamuhitaji. Waziri hapa alikuwa analalamika, sasa wameshamchukua tena, wanataka kumchukua mahali. Wameshamchukua. Wameshamchukua kwenda kuwa mkuu wa chuo cha Dodoma, akafundishe wengi hiyo akili ya uzalendo. Sasa tutakutafutia mwingine tena kwenda pale ambaye atakuwa anapeleka haraka haraka. Lakini wapo Watanzania ambao ni wazuri sana katika nchi hii, lakini saa nyingine wazuri sana wanakatishwa tamaa. Utakuta anagongwa gongwa anagongwa gongwa mpaka anakata tamaa. Sasa niwaombe viongozi waliopewa madaraka wasiwakatishe tamaa Watanzania wenzao wanaojitahidi kujenga hii nchi. Nina uhakika Tanzania hii katika miaka 5 20 inayokuja itakuwa nchi ya mfano. Na ndiyo maana kwa sasa hivi uchumi wa Tanzania katika nchi 5 katika Afrika zenye uchumi mzuri unaopanda, Tanzania imo. Katika nchi 5 katika Afrika, reserve ya fedha za foreign zimeshafika zaidi ya bilioni nafikiri 6. Zinaweza zikaendesha nchi kwa miezi 5 bila hata kukusanya kodi. Ni nchi hii ya Tanzania. Tanzania tumekopa kwa asilimia 32.5 ukikompea na GDP yetu. Zipo nchi zimekopa tena kubwa, sitaki kuzitaja hapa, zimekopa kwa asilimia 220, zingine za Ulaya. Sisi tumekopa asilimia 32.5. Kwa hiyo tuna nafasi ya kukopa mahali popote.
Lakini hatuhangaiki sana kukopa. Siku hizi wameanza kuja wenyewe. Tunataka tuwakopeshe, tunasema masharti gani haya? Hatutaki. Rudi na hela zako. Tumefikia mahali hapo. Na ndio maana walipokuja kwa ajili ya kutusaidia kujenga reli tulikataa. Tukatoa pesa yetu wenyewe. Na ipo ya kumaliza mradi wote. Fedha za kujenga Stiegler's Gorge ipo. Fedha za kununua ndege tumelipia zipo. Za kutengeneza madaraja zipo. Na ndio maana ninawaomba Watanzania wenzangu, hasa wenye uwezo. Na ndio maana nakupongeza Mansu, nakupongeza kweli. Mansu, wewe umekuwa mtu mzuri. Ulipokuwa Mwanza nilibomoa eneo lako lililokuwa kwenye road reserve. Leo nakupongeza kwa dhati. Mimi nazungumza ukweli. Na yaliyopita si ndwele, tunaganga yaliyopo na yajayo. Mansu yule wa Mwanza ni tofauti. Amekuja kuwekeza hapa. Endelea kuwekeza. Nataka kukuhakikishia you have my support. Nataka wawekezaji. Na huyu mama tunakusupport sana. We really support you. You have decided to choose Tanzania. Go on, don't worry. Everything is fine here. Nilikuwa namwambia Luruku hata kuolewa wabarikuku na wakosha wakutola. Morogoro oye! Morogoro safi. Mheshimiwa Mwijage, ninakupongeza. Kweli unafanya kazi. Siku za nyuma ulikuwa kidogo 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 nilikasirika. Lakini sasa Mwijage unafanya kazi. Ninaviona viwanda vinavyofunguliwa. Na tatizo langu moja kubwa nililonalo ni kusema ukweli. Lakini bahati nzuri viongozi sasa hivi wananielewa, akiwepo Mheshimiwa Mwijage. Amefungua viwanda kila mahali, na kweli kila mahali ninapoenda kuna viwanda. Hongera pamoja na wizara yako, pamoja na profesa. Simamieni hiyo kazi kwa ajili ya taifa hili. Kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi Morogoro, ninawapenda na nawapongeza sana. Simamieni ilani ya uchaguzi. Ninyi ndio waajiri wetu. Ukiweza kwenda kukagua mradi, nenda ukakague. Ninyi ndio mabosi. Ndio mabosi wetu wote. Mimi msingenipitisha Chama cha Mapinduzi, mimi nisingekuwa rais wala nisingekuwa mwenyekiti. Na mliponipitisha kuwa rais, ndio maana nikawachagua wakina Kabwe, wakina nani, wakurugenzi. Kwa hiyo kwa vyovyote wamechaguliwa na Chama cha Mapinduzi. Anayekataa asimame. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ndiyo product yao ya mishahara yao na utendaji kazi wao. Kwa hiyo ni lazima Chama cha Mapinduzi wakiheshimu katika kipindi cha miaka hii mitano. Lakini nina uhakika Chama cha Mapinduzi kitaendelea kushinda tu. Lakini wengine wa vyama vingine, nanyi msitembee kwa unyonge, kwa sababu mimi ni rais wa watu wote. Na wapo wa Chadema, Kafu na kadhalika, mlinipa kura. Akiwemo Sere alikuwa Chadema lakini akanipa kura na leo amerudi CCM. Kwa hiyo tusimame katika umoja wetu, twende mbele. Lakini pia la mwisho, napenda nivipongeze vyombo vya ulinzi na usalama. Vimesimamia ulinzi mzuri katika mkoa wa Morogoro na taifa kwa ujumla. Ninafahamu kazi mnazozifanya, kazi za kujitolea kwa ajili ya Watanzania hawa. Na saa nyingine mnatukanwa kwa watu wasiojua.
Kwamba kula kwao na kushiba kwao kuna wategemea ninyi. Unajua, na amani huwa inalevya. Kila kitu huwa kinalevya. Ukila ugali sana utalewa. Ukila wali sana utalewa. Chochote ukila sana utalewa. Na amani ukikaa nayo sana kwa miaka 51, watu wameanza wengine kulewa. Wanashindwa kuelewa kwamba kwenye nchi kama Iraki ambapo watoto unamuona amepigwa risasi amekufa, mtu alikuwa na nyumba yake ameinvest pale kwa mabilioni, imebomolewa, limebaki mafuvu. Walitaka hivyo. Wanashindwa kuelewa wale walichezea amani. Wanashindwa kuelewa hata katika nchi za jirani zetu wanawaona watu wanakimbia, wanavuka kwenye maji, wako tayari wazame kwenye maji. Hata Libya iliyokuwa nchi nzuri wanakimbilia Ulaya, wako radhi wakafie kwenye ziwa Mediterranean. Wanafikiri walihitaji hicho, kimewapata kwa sababu walichezea amani. Ukichezea amani, umechezea maisha yako. Unaweza ukafikiri wewe uko mbali, lakini itakupata tu. Isipokupata wewe, itapata hata ndugu yako, itapata hata shangazi yako, hata mwijukuu wako. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, tuvienzi vyombo vyetu vya ulinzi ambavyo ni product vilivyowekwa kwa maadili mazuri tangu enzi za baba wa taifa. Amani yetu ndiyo itatuleta wawekezaji kama mama hapa kuja kuwekeza kwenye kiwanda kikubwa hiki cha Philip Morris. Pangekuwa hapa hakuna amani, aje kufanya nini? Atoke Ulaya huko kuja kuhangaika kwenye nchi lisio na amani? Watu wanapigana kila siku, hawezi. Na yeye amezungumza kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja alichokaa hapa amefurahi kwa sababu ameona Tanzania ni ya amani. Na amesema katika shughuli zake za kiwanda ataendelea pia kusaidia na wakina mama na wakina baba katika maendeleo yao. Mnahitaji watu wa aina gani? Amani tuitunze. Wakina mama Rwakatare wanafahamu. Kila siku ninawaona wanahubiri amani. Hata mitume walihubiri amani. Hata Bwana Yesu alipokuwa akiondoka akasema nawaachieni amani. Amani ni kitu muhimu sana, lakini ni chepesi sana kukiharibu. Watanzania tujifikirie mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Ifike mahali tujitambue sisi na tutambue thamani ya taifa letu. Taifa letu limesimama kwa miaka 51 likiwa na amani. Msifikiri watu wanaweza kufurahi. Wasukuma kule, ukiwa na mji wako, Mzee Mashishanga ataeleza, wala hampiganagi na mke wako, hawajamsikia mke wako akilia au ngumi zikirika mle, atasema hawa wakoje hawa, hata kakelele kadogo hakuna. Sasa tumekaa kwa amani, hakuna kelele. Watu wengine wanajiuliza kwa nini Tanzania iwe hivi. Angalieni majirani zetu yanayowapata, liwe funzo. Tusijaribu kutesti chakula ambacho hakiriki. Huo ndio wito wangu kwa Wanamorogoro na kwa Watanzania wote, kwa sababu ninataka nchi hii ipae. Na mimi nawaambia kutoka moyoni na nasema kwa dhati, nchi hii tunaenda vizuri. Inawezekana wapo wengine hawaoni. Hiki kiwanda kimejengwa mwaka 2017. Kwa nini hakikujengwa mwaka 1062 au 63? Kwa nini hakikujengwa miaka ya 70? Kwa nini hakikujengwa miaka ya 80? Kilisubiri mpaka 2017 Magufuli atakapokuja. Kabwe atakapokuja ndio kijengwe. Ni lazima mjue, wasione vyaelea vinaundwa.
Na waundaji ni ninyi wana Morogoro na Watanzania kwa ujumla. Tusikiharibu tunachokiunda, tukiendeleze kwa faida ya watoto wetu, wajukuu wetu na Tanzania yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu viongozi na Mheshimiwa Waziri, ndugu wawekezaji, nimejitahidi kuzungumza yale ambayo nataka kuzungumza, lakini kikubwa ni furaha ya wana Morogoro kwa kunikaribisha hapa. Ninakitakia mafanikio mema kiwanda hiki. Nawatakia mafanikio mema wa Tanzania. Ninawatakia maisha mazuri, na Mungu akibariki kiwanda hiki. Ninawasikia wakina mama wanazungumza, wana kero kubwa kule. Wataenda kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na ningeomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kesho, kesho kutwa uende ukawasikiliza hao wakina mama waliokuwa na kero, ili kusudi ukawasikilize kero zao zitatuliwe. Kero haziwezi zikamalizwa na rais peke yake siku moja, na ndiyo maana tuna viongozi. Lakini natambua kwamba inawezekana hizi kero mumekaa nazo zimewaumiza na hazijatatuliwa, na ndiyo maana nimemtuma Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ni mchapakazi sana, atawasaidia. Kwani ni kero gani? Hebu njoo wewe mama hapo niambie hiyo kero. Mruhusu huyo mama aje aliyesema kuna kero. Mumruhusu tu aje, wala hamna tatizo. Njoo mama hapo uliyesema una kero. Njoo eleze tu mama hapa. Mpe maiki mama huyo aeleze kero yake. Ni kero yako tu au ni ya watu wengi? Haya mama, eleza basi.
Sema jina lako, taja jina lako alafu.
Salama eh? Mie naitwa Avintushi. Mimi kero langu la biashara ya Morogoro na wakubwa zetu, yaani hawatuthamini sisi, tunaathirika na watoto, hata pakulala hatuna. Yaani tunauza biashara, biashara zinachukuliwa, biashara zinaenda, tunaenda kulipa faini, biashara hupewi. Yaani sisi ndio kero letu hilo mheshimiwa, kwa sababu hatuna msaada wa aina yoyote. Na sisi wakubwa kama hivi, utaenda kumtafuta mvulana utamuweza? Kwa hiyo kama sisi unavyotuona tuko watu wazima, tumeshaacha mambo yetu mengine, tushashika biashara ndogo ndogo, lakini baba hatusaminiki, hatuna pa kulala, watoto wakirudi shule chakula hamna, kwa ajili ya mateso tunayopata Morogoro.
Kwa hiyo mama, kero yako wewe kubwa ni kwamba unapofanya biashara wanakuja wanachukua biashara zako.
Wanachukua, naenda manispaa kulipa faini, nalipa faini lakini biashara sipati.
Unafaniziaga wapi biashara mama?
Mimi nafanyia pale stendi ya Viaisi Morogoro mjini baba.
Haya, mkurugenzi wa hapa njoo hapa ujibu hii kero.
Kwa hiyo nateseka.
Njoo hapa mama, njoo tu wewe, njoo tu kae hapa. Simama hapa hapa mama yangu, wala usiwe na wasiwasi. Hebu mpe mkurugenzi. Tusaidie hii kero. Unawashika watu wanakwenda kutoa faini, wala marisiti hamuwapi. Na huyu mama amesema ameshakuwa vijana hawawezi, na wazee nao hawahitaji, anataka biashara kwa ajili ya watoto wake.
Mheshimiwa Rais, Manispaa ya Morogoro imeweka mpango mzuri kabisa wa wafanyabiashara ndogo ndogo. Mheshimiwa Rais, aina ya mfanyabiashara kama mama hapa ni kwamba baada ya kuwatengea maeneo, masoko yapo ya kutosha, na Mheshimiwa Rais, tumetengeneza minada minne na mitatu wameshafanya maombi ili kuwawezesha watu kufanya biashara kwa utaratibu ili kuepuka mambo yafuatayo. Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza, Manispaa ya Morogoro ina kipindupindu sana. Hawa wafanyabiashara hawa wengi Wanafanya biashara.
Jamani, sikilizeni, sikilizeni.
Mheshimiwa Rais,
Mpeni nafasi azungumze.
Mheshimiwa Rais, biashara nyingi zinazofanyika, kwa mfano yeye mama ukimuuliza kwamba ana meza, ni kwamba wanaweka chini. Kwa hiyo tulivyotengeneza utaratibu wa kufanya masoko na magulio, tuna gulio la kikundi Sabasaba na
Kwa hiyo kwenye magulio pale mmewatengenezea meza.
ya, zipo.
Haya, nimekusikia mkurugenzi.
Ndio mheshimiwa, ndio.
Sasa natoa maagizo haya. Huyu mama anafanizia biashara yake kwenye stendi, si ndio mama? Pale stendi katikati. Pale kwenye stendi ukiweka meza, maana yake daradara na viaisi vitakosa mahali pa kupaki. Na huyu mama mimi nafahamu, nimezaliwa na watoto na wazazi maskini. Wanabebaga visahani vyao, visinia au ndoo, anaweka ndizi zake. Na anajua akienda pale kuna wasafiri, atahitaji ndizi, atahitaji karanga, atahitaji nini, navyo vinahitaji meza. Muwaache hawa kina mama waanze kufanya kazi zao kama kawaida. Sawa mkurugenzi? Muwaache wakina mama wafanye kazi zao, ninyi mzingatie usafi. Kama atakuwa amebeba bidhaa zake zikiwa kwenye ndoo, kipindupindu hawezi akawa. Na ndio maana huyu mpaka leo hajafa na kipindupindu. Tusitumie sababu za ugonjwa kuwapa shida watu hawa, watoto wa maskini ambao unaweza ukakuta huyu mama na watoto labda anasomesha. Ni lazima tujiweke katika maisha yao, tutengeneze sisi. Wewe mkurugenzi sasa ulitakiwa, kama tatizo ni meza, ulitakiwa uchukue fedha unazozikusanya kwenye halmashauri, katengeneze meza pale, hata kama ya vioo, walete hao akina mama wauzie pale. Wakina mama oye! Kwa hiyo mama leo kaanze kuuzia hapo, alafu vyombo vya dola vifate kama watakusumbua. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, fuatilia hili na Mheshimiwa DC. Haya, rudi bana, kwa heri. Tengeneza mazingira kwa faida ya hawa wakina mama. Morogoro oye! Kero zimeisha safi. Wakina mama mamalishe oye! Njoo hapa mama, walikutoza faini kiasi gani? Mama njoo hapa, walikutoza faini shilingi ngapi? Walikutoza kiasi gani mama yangu? Walikutoza kiasi gani?
Sisi babangu hatutoza, kama sisi wanyonge tunalipa 50,000.
Wewe walikutoza ngapi?
Mimi walinitoza 200,000. Nimetoa kwa jicho langu hivi, alafu biashara sikupata, na mimi ni mjane, ni mtu mzima.
Unamkumbuka uliyempa hiyo hela?
Kwa kweli babangu, kwa kitetemeko na kwa wasiwasi sijamwangalia usoni.
Aya.
Baba.
Basi na mimi nakupa hii 100,000 basi mama, iko saidi. Mwache tu aje. Haya, pole mama. Mungu akubariki. Inshallah. Haya. Na wewe mkurugenzi mchangie shilingi 50,000 huyu. Leta hapa. Leta 50,000. Mama subiri akupe huyu mkurugenzi. Toa hapo 50,000 umpe huyu mama. Una 50,000? Leta 50,000, toa hela. Mimi nataka hela, sio maneno. Utakwenda kuchukua. Utampa lini? Amekutolea huyu hapa. Mbunge naye ametoa, yeye hapo. Haya. Mama simama hapa hapa, mama simama hapa hapa. Mbunge Lwakatare naye anakuchangia. Mheshimiwa DC naye anakuchangia. Waziri Kaijage naye anaenda kumchangia. Na mkurugenzi yule, simama mama, zinakuja hapa wanakuchangia mama. Watu wanakuchangia. Haya. Na mwekezaji huyu naye amekuja kumchangia. Na huyu mama amemchangia. Thank you very much. Afande Sele naye amemchangia.
Mashehe nao wanakuja kumchangia. Mama, zichukue zote hizo. Bado wanaendelea kukuchangia mama. Wakina mama oye! Wakina mama, mama lishe oye! Leta tu mkono mama, njoo mwachieni aje anishike mkono. Haya mama, Mungu akutunze mama. Zitunze vizuri hizi hela na Mungu atakusimamia. Asante sana. Morogoro oye! Tanzania oye! Kiwanda cha Morris, Philip Morris oye! Mansour Limited oye! Ninawashukuru sana ndugu zangu, Mungu awabariki sana, asanteni sana. Nitakuja tena siku nyingine kuja